Sasa katika hizi news zote hizi nilizoambia hizi hapa, NFP, employment and unemployment, CPI pamoja na GDP, kuna news moja muhimu sana, yani muhimu kinoma, nilikuwa nataka kuisahau hapa. Umeona? Na news yenyewe ni interest rate, interest rate, riba. Riba hiyo ni miongoni mwa news na yenyewe kubwa ambazo lazima uzijue, hiyo riba hiyo, interest rate, kwa sababu hiyo moja kwa moja inaihusu hela fulani. Riba waga inaihusu hela moja kwa moja. Umeona? Sasa interest rate kwanza uielewe kwanza maana yake interest rate na kwa nini ina matter kwa traders. Interest rate ni kiwango ambacho Central Bank au benki kuu katika nchi yoyote ile duniani, benki kuu waga wanazipangia hizi commercial bank. Commercial bank ndo benki hizi ndogo ndogo hichi, yani interest rate ndo kitu pekee ambacho tunaweza tukaichukulia mifano hata ya Tanzania hapa na tukapata picha sahihi, kwa sababu interest rate ni kitu ambacho kinafanya kazi hata hapa Tanzania na naweza nikakuonyesha ukakiona kabisa wazi wazi, tofauti na hizi nyingine sio NFP nini, kwa sababu hazijawekewa mkakati mzuri wa kusema kwamba zitakuwa zinatangazwa kila wakati fulani. Interest rate ni inafanywa na Central Bank, benki kuu. E, Mponda, niambie. Ah, sawa sawa, nitakufanyia usiku, nitakufanyia usiku leo mwanangu. Ah, hamna shida, hamna shida, nipo hapa kwenye imeisha hiyo, nimeisha hapa, nipo kwenye kipindi hapa. Ah, sawa. Connection zimekuwa interrupted hapo. Hapo mnanisikia bado?
Mimi kusikia vizuri kabisa huku.
Hello? Ah, poa, basi ngoja tuendelee hapo. Ndo nasema hivi yani kwamba hii interest rate ni news ya ajabu kwa sababu ni news ambayo haiwekwi kwenye kalenda za kiuchumi. Kalenda yoyote ile huwezi kuikuta interest rate. Kuna sehemu tofauti kabisa ambapo yenyewe inapatikana, tutaenda kuiona. Lakini ni news kubwa sana na yenyewe kwa sababu inazi affect, inazihusu currency moja moja kwa nchi zao. Umeona, kwa sababu inatokea wapi? Hii inatokea kwenye Central Bank, benki kuu. Katika nchi yoyote ile kuna benki kuu, na katika hili tutaenda na mfano wa Tanzania. Kwa mfano BOT, benki kuu ya Tanzania. Benki kuu ya Tanzania ndio inapanga riba kwa mabenki ya kibiashara kama NBC, sijui Equity Bank, sijui NMB, CRDB na benki nyinginezo zote za kibiashara unazoziona. Hizi zote zinapangiwa riba na nani? Na benki kuu. Na zenyewe kule zinapeleka riba na zinaweka reserve kule kwenye benki kuu, zinakuwa zimeweka kiasi fulani kulingana na mtaji wake. Umeona? Lakini yenyewe sasa inapokuja kuchaji riba huku kwa sisi, kwa sababu yenyewe ndo inadili sana na kukopesha watu wa moja kwa moja, wananchi au raia. Unavyoenda kukopa pale kwenye benki, manake tayari zishapigwa hesabu kwamba benki kuu ametuwekea riba ya namna gani, na sisi hawa wateja wetu tuwachaji riba ya namna gani ili tupate faida na vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo benki kuu riba anayowawekea ndio inayosababisha na wenyewe huku waweke riba kiasi gani kwa wateja wao. Umeona? Na hicho ni kitu ambacho moja kwa moja kinaendeshwa na benki kuu. Katika nchi yoyote ile, benki kuu ina uwezo wa kupandisha riba au kushusha riba. Yaani ni benki kuu ndio yenye nguvu hiyo. Na kwenye forex benki kuu ndio inaingiaga hapo, kwa sababu benki kuu ndio ina uwezo wa kusema riba ni asilimia 10, riba ni asilimia 20. Ni benki kuu pekee ndio ina uwezo wa kufanya hivyo kupitia gavana wake. Umeona sasa hii riba kwa nini ina umuhimu sana kwenye forex? Ina umuhimu kwa sababu hii inahusisha kiasi cha mkopaji na riba yani riba yake mkopaji na riba anayotakiwa kurudisha kwenye uchumi, na inahusika kwenye forex kwa sababu riba ikiwa ndogo watu wengi wanaenda kukopa. Riba ikiwa ndogo, umeona riba maana yake nini? Riba maana yake umeenda kukopa 100,000 alafu unatakiwa urudishe Asilimia zile za riba, labda ukiambiwa riba 10%, maanake labda kama umekopa 100,000 utarudisha 150,000 au 120,000. Hiyo 20,000 inayoongezeka pale ndo riba. Umeona? Sasa riba ikiwa ndogo, mara nyingi watu wengi wanaenda kukopa, kwa sababu imagine unaenda kukopa 100,000 alafu unatakiwa urudishe 105,000. Hiyo ni riba ndogo. Hapa nakupa sasa mifano ya Kiswahili ili unielewe vizuri. Umeona, riba ikiwa ndogo manake watu wengi wanaenda kukopa. Watu wengi wakienda kukopa manake au ni wafanyabiashara wanaenda kufanya biashara, manake wanaisambaza hela kwenye nini? Kwenye mzunguko, wanaingiza hela kwenye mzunguko. Umeona? Na kinyume chake ni ukweli vile vile, kwa sababu riba ikiwa kubwa waga inakatisha tamaa, watu wengi hawaendi kukopa riba ikiwa kubwa. Umeona? Ndio maana unasikiaga watu wanafanyaga harakati, bwana, tunaomba benki watushushie riba au serikali mtushushie riba, kwa sababu serikali ndo benki kuu, benki kuu ni serikali. Umeona? Riba ishushwe kwa sababu riba inawa discourage wafanyabiashara, kwa sababu imagine unaenda kukopa 100,000 alafu unatakiwa urudishe 190,000. Hapo ndo tunazungumzia hiyo scenario ya riba kubwa. Umeona? Kwa hiyo riba ni kitu ambacho kina effect moja kwa moja kwenye uchumi au kwenye currency fulani, kwa sababu riba ikiwa ndogo watu wengi wanaenda kukopa na hivyo hela inaingia kwenye mzunguko, na riba ikiwa kubwa watu wachache wanaenda kukopa, kwa sababu watu wengi wataogopa, sio wote watakao afford, wataona nikakope 100,000 nirudishe 190,000, hiyo mimi sifanyi. Umeona? Kwa hiyo watakaoenda kukopa ni wachache ambao watakuwa wako committed kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo hiyo itasababisha hela itatoka kwenye nini? Kwenye mzunguko. Sasa hicho kitu waga kinatokea mara nyingi sana, kinafanyika hicho kitu, na benki kuu wanakifanya hicho kitu, na wanakifanya hicho kitu kutokana na mahesabu. Kuna mahesabu yake. Umeona? Na hesabu yake ya kwanza kabisa ili washushe au wapandishe riba inatokana na vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa inflation na deflation. Umeona? Inflation na deflation ni kitu ambacho, inflation ni mfumuko wa bei na deflation ni kinyume cha mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ni kupanda kwa bidhaa tofauti na thamani halisi. Yaani kama tuseme soda inauzwa 500 kutokana na thamani yake inastahili kuwa 500, alafu ghafla soda ile ile haijaongezwa kitu chochote kile, labda haijaongezwa labda sukari au iongezwe matunda mengine fulani ambayo yasababisha thamani yake ipande, imebaki vile vile, alafu ikatoka 500 pale ikaja ikawa buku. Hiyo ndio inaitwa inflation, mfumuko wa bei. Umeona, bidhaa zimepanda, labda kitanda kikiwa kinauzwa 200,000, kitanda hicho hicho ghafla kinauzwa 300,000 au 400,000. Umeona, sio mafuta ya kula yalikuwa koroboi moja 200, afu ghafla mafuta ya kula koroboi moja 500. Hiyo ndio inaitwaga mfumuko wa bei. Kitu kinapanda bei yake inapanda bila hicho kitu kuongezeka thamani au kufanya uboreshaji au kupanda thamani. Sasa mfumuko wa bei ni kitu ambacho kinatokea mara nyingi, kwa sababu mfumuko wa bei unatokea kwenye biashara, watu wanafanya mabiashara ndio waga inatokea sometimes mfumuko wa bei. Umeona? Mfumuko wa bei unaweza ukasababisha currency ya nchi ikawa haina thamani kabisa. Umeona? Yaani ikawa haina thamani. Ndio kama unasikiaga kuna story ya Zimbabwe, hela yao haina thamani. Umeona? Sasa hiyo utaielewa kutokea hapa kwenye hii interest rate. Mfumuko wa bei kwa maana kwamba ikitokea sasa watu wengi wakiwa wananunua bidhaa kwa bei ya juu na bidhaa zimepanda thamani, zimekuwa bei ya juu na watu wana afford kununua, hiyo waga ni mbaya kwenye uchumi, haitakiwi, kwa sababu hiyo inapelekea hela inashuka thamani. Yaani bidhaa zikiwa zimepanda, maana manake mtu unatakiwa uwe na hela nyingi kwenda kununua kitu ambacho thamani yake haiendani na uhalisia wa hicho kitu. Umeona? Soda tu unatakiwa uwe na labda hata 2,000 2,500 ndio uende ukanunue soda moja. Umeona? Ndo jinsi inavyoendaga inakuwa hivyo. Mfumuko wa bei. Ndio maana hautakiwi, na benki kuu wanajua na wanauchumi wote wanajua. Na ndio maana benki kuu kazi yao, katika kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanapambana na mfumuko wa bei katika nchi yoyote ile. Kazi ya kubwa yani ya benki kuu ni kuhakikisha kwamba wana regulate, wanapambana na mfumuko wa bei. Lakini kinyume chake ni ukweli pia. Kinyume chake ni deflation. Deflation sasa mi siwezagi kuielezea kwa Kiswahili, lakini ni kinyume cha inflation ambacho na chenyewe waga hakitakiwi vile vile. Umeona, hakitakiwi kwa sababu ni mbaya kwa uchumi. Inflation na deflation zote ni mbaya kwa uchumi. Mfumuko wa bei maana yake bei zimepanda sana gharama. Kinyume chake maana yake bidhaa zimeshuka sana gharama.
Umeona? Na wananchi hawana uwezo wa kuafford wa kununua. Inflation ni kwamba bidhaa zimepanda thamani alafu wananchi wananunua, na deflation ni kwamba bidhaa zimeshuka thamani alafu wananchi hawana uwezo wa kununua. Hizo scenario zote mbili ni mbaya kwenye uchumi, hazitakiwi. Yani ni mbaya kwa sababu zinasababisha currency zote hizo mbili zikitokea zinasababisha hela ya nchi inashuka thamani, inashuka thamani kabisa, yani inashuka thamani. Umeona sasa, na ndo kazi ya benki kuhakikisha kwamba haitokei inflation wala haitokei deflation. Hata hapa Tanzania everyday wanapambana na hilo swala la kuhakikisha kwamba wanazuia hakuna inflation wala hakuna deflation. Umeona? Hata ndio maana unaonaga hata sometimes sio sukari inapotea, serikali inalazimisha kwamba kuna matajiri wameficha sukari, wanatakiwa watoke nani watoe sukari. Hiyo maana yake ni inakuja pale pale kwenye inflation na deflation. Umeona? Haya, katika hiyo hiyo inflation inapotokea sasa, wenyewe benki kuu wana vitu ambavyo wanavifanya na wamepewa kabisa uhuru wa kisheria, wanatakiwa wavifanye ili kuhakikisha kwamba haitokei inflation wala deflation. Na katika kitu kikubwa ambacho wanakifanya ili kuzuia inflation ndio hichi kitu tunachokiita interest rate, riba. Wenyewe wanacheza tu na riba. Umeona, wanashusha riba au wanapandisha riba au wanaiacha hapo hapo ilipo. Kama riba ilikuwa 5% wanaweza wakapandisha ikaenda 7% ili kusababisha inflation au deflation ipungue. Umeona? Au wanaweza wakaishusha ile riba ikaja hadi 3% au 2 ili kusababisha inflation au deflation ipungue. Sasa riba inaingiaje kwenye inflation na deflation? Hapo nimekwambia kwamba inflation ni mfumuko wa bei, na mfumuko wa bei ni scenario mbaya ambayo serikali hawaitaki. Yaani, I mean, ni mbaya kwenye uchumi. Ikitokea uchumi una collapse, hela inashuka thamani. Sasa na ile interest rate nimekwambia ni nini? Interest rate ni kitendo, I mean ni riba ambayo Central Bank wanawawekea mabenki mbalimbali. Na matokeo yake ya mwisho ya interest rate ni nini? Tunaangalia matokeo yake ya mwisho. Central Bank wanavyoishusha au wanavyoipandisha. Matokeo yake ni kwamba inaenda kusababisha aidha watu wengi wakope kwenye mabenki, kwa sababu uchumi unashikiliwa na mabenki katika nchi yoyote ile, mabenki, kwa sababu wafanyabiashara wote wanadili na mabenki, wafanyabiashara wakubwa ambao ndo wameshikilia uchumi na hata wafanyabiashara wadogo, kwa sababu mwisho wa siku hela yao lazima iende benki izunguke hivyo yani, umeona. Kwa hiyo mabenki ndo wanaoendesha uchumi, hasa katika hizi nchi zetu ndogo za uchumi wa kati, uchumi wa chini, ni mabenki ndo wameshikilia uchumi. Sasa katika hiyo scenario mabenki, I mean ile interest rate inavyokuwa inachokifanya sasa kwenye uchumi ni kwamba, na ambacho benki kuu wanachotaka ifanye au wanachosababisha ni kwamba interest rate ikiwa kubwa, impact yake kwenye uchumi wa nchi au kwa wafanyabiashara ambao ndo wanaoendesha uchumi wa nchi ni kwamba ikiwa kubwa inawasababisha wafanyabiashara hawatokopa kwa wingi. Wao tunasema kwa Kiingereza inawa discourage kwenda kukopa benki. Riba ikiwa kubwa inawa discourage wafanyabiashara kwenda kukopa benki. Kwa hiyo maana yake tunaitafsiri hapo kwamba inasababisha halo, halo.
Nakusikia, nakusikia mkuu, nakusikia.
Ah, okay, sawa sawa. Haya, nasema kwamba hivi interest rate ina impact zake kwenye uchumi na impact zake zipo mbili. Interest rate impact yake inaweza ikasababisha watu wengi wakaenda kukopa kwenye mabenki au inaweza ikasababisha watu wachache sana wakaenda kukopa kwenye mabenki. Na hivyo vitu viwili, kukopa kwenye mabenki, kwenda kukopa kwa wingi na kwenda kuto kukopa kwa wingi, vina maana moja kwa moja kwenye uchumi. Watu wengi wakienda kukopa kwenye mabenki, maana yake uchumi unakuwa stronger. Watu wengi maana yake wanakuja kufanya biashara, wanairudisha hela kwenye mzunguko. Wananchi wanakuwa wana hela, hela inakuwa imetapakaa kwenye mzunguko, unaona. Na hiyo ni riba ikiwa ndogo, na riba ikiwa kubwa, watu wengi wanakuwa watu wachache wanaoenda kukopa, wengi hawaendi kukopa kwa sababu riba ni kubwa, inawataka warudishe returns nyingi zaidi. Wakikopa 100,000 wanatakiwa labda warudishe 150,000 au 180,000. Mbona, hiyo ndo scenario ya riba kubwa. Na riba ndogo ni kwamba Umekopa 100,000, unarudisha 110,000 au 115,000. Kwa hiyo hizo scenario unaona kabisa kwa akili ya kawaida kwamba riba ndogo inawavutia wafanyabiashara wengi waende kukopa na riba kubwa inawanyong'onyeza wafanyabiashara wengi wasiende kukopa. Wafanyabiashara wengi wakienda kukopa ni nzuri kwa currency kwa sababu wanaipeleka hela kwenye mzunguko wa uchumi, na wafanyabiashara wengi wasipoenda kukopa ni mbaya kwenye nchi au kwenye currency kwa sababu hakuna hela inayokuwa inatembea sasa kwenye mzunguko wa hela. Manake hela inashuka thamani, currency ya nchi inashuka thamani. Umeona? Sasa hapo ndio uelewe moja kwa moja matokeo yake ya mwisho ni kwamba watu wakiwa wengi wakiwa wanakopa ni nzuri kwa uchumi, kwa sababu watu wanaenda kufanya biashara, wanaenda kuisambaza hela kwenye mzunguko wa hela, na hivyo inakuwa ni nzuri kwa uchumi. Na watu wachache wakikopa, maanake watu wengi wanakuwa hawajaenda kukopa, hiyo ni mbaya kwa uchumi, kwa sababu hela ndo ile ugumu, kunakuwa kuna ugumu, hela hakuna, kwa sababu kunakuwa hakuna hela. Sasa hizo scenario mbili ndo kimsingi ndo inflation na deflation. Wananchi wengi wakiwa na hela, hiyo maanake ni inflation ambayo haitakiwi na serikali. Kwa hiyo ikitokea inflation, basi wenyewe Central Bank wanafanya kitu kidogo tu, wanaenda kule, wanaenda kupandisha riba. Ikitokea inflation, maanake wananchi wengi wana hela, hela ipo kwenye mzunguko wa watu wengi, na wakati mwingine inakuwa inatokeaga unakuta serikali haina hela alafu wananchi wengi ndo wana hela, ndo scenario mbaya ya hiyo nani inflation. Ikitokea hiyo kitu haitakiwi, ndio maana unakuta benki kuu wanapandisha riba inakuwa kubwa. Wakipandisha tu riba pale, wafanyabiashara wengi hawaendi kukopa, hela inatoka kwenye na wale waliokopa wanapeleka returns, maanake hela inatoka kwenye mzunguko ilipokuwepo kwenye mzunguko wa kibiashara inarudi kwenda serikalini. Unaona, na vile vile kinyume chake ni ukweli, kwa maana ya kwamba hela ikiwa haipo, wananchi wakiwa wanahangaika sana, ugumu wa maisha, hakuna hela, maisha magumu sana, serikali huwaga ina njia zake za kuisambaza hela kwa wananchi, ambapo moja kwa moja Central Bank anaingia yeye, ambaye measure ya kwanza anatakiwa ashushe riba, na hiyo waga inatokea hata hapa Bongo. Umeona, anatakiwa ashushe riba, japo huwaga inashuka kwa asilimia ndogo sana. Umeona, akishusha riba maana yake anawavutia wafanyabiashara wengi, kwa sababu nchi hizi nyingi za middle class zinaendeshwa na wafanyabiashara wakubwa kwa wadogo. Umeona, kwa hiyo wafanyabiashara wengi wakienda kwenye kukopa kwenye mabenki, maanake wanaichukua hela wanairudisha kwenye mzunguko, ni nzuri kwa uchumi. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kwamba ikitokea scenario ya inflation kwamba wananchi wengi wana hela alafu imezidi, imekuwa too much, kwa sababu wanachotakiwa kukifanya wao Central Bank, unaweza ukajiuliza hapo scenario nzuri ni ipi? Kwa sababu inflation mbaya na deflation mbaya. Scenario nzuri waga inaitwa moderate, yani inatakiwa iwe moderate. Haitakiwi inflation izidi wala haitakiwi deflation izidi, inatakiwa iwe moderate ya kawaida. Sasa hiyo ndio scenario nzuri ambao wanahangaika kuhakikisha kwamba always wana maintain moderate. Umeona? Sasa katika ku maintain moderate hapo ndio maana wanakuwa wana regulate hiyo. Wakiona watu wengi sasa imekuwa too much, watu wengi wana hela. Umeona? Watu wengi wamekuwa wananchi wengi hela imetapakaa kwa wananchi, na wenyewe wana vitu vyao ambavyo vinawaonyesha kwamba wananchi wengi wana hela. Na moja ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba wananchi wengi wana hela, tumetoka kukizungumzia muda sio mrefu, kinaitwa CPI, Consumer Price Index, uwezo wa mtu kukopa, uwezo wa mtu kupurchase, I mean sio kukopa, uwezo wa mtu kupurchase, ndio hiyo CPI, Consumer Price Index. Umeona? Kwa hiyo ile wakiona imekuwa kubwa, maana yake wanajua wananchi wengi wana hela. Consumer Price Index ikiwa ndogo, wanajua hela haipo sana kwa wananchi. Na hivyo vitu vipo vinafanyika na vinafanyika kiuchumi kabisa na vinafanyika hata hapa Tanzania. Umeona? Kwa hiyo kinachokuja sasa hapo ambacho tunatakiwa tukielewe ni kwamba kama ikitokea wananchi wengi wakiwa wana hela kupitiliza, serikali lazima izuie hiyo hali, kwa sababu inaweza ikapelekea thamani ya currency ikapata changamoto. Kwa hiyo wanachokifanya wanaenda kule, Central Bank anaenda tu kufanya kitu kidogo tu, anaenda kufanya nini? Anaenda kuweka ugumu kwenye interest rate, na ugumu kwenye interest rate ni kupandisha riba. Akiipandisha riba tu tayari mpaka wafanya biashara wenyewe wakubwa wanaogopa. Tena kwa nchi za hizi za kwetu za kawaida ni very easy, kwa sababu ukishawazuia tu wafanya biashara wakubwa mabilionea ambao wachache hawazidi hata 10, ambao ndio wenye maviwanda wameajiri kwa asilimia kubwa, ukishawazuia wenyewe hao wakina Bakhresa wakina nani ambao wanaendesha biashara zao kwa kupitia mabenki, Ukishakuwa umewapa ugumu kule, manake tayari umeiondoa hela kwenye nini, kwenye mzunguko. Umeona? Na ukiwapa urahisi kule wakawa wana uwezo wa kukopa, manake umeshaisambaza hela, kwa sababu hawa watu wana maviwanda, wana mabiashara mengi ambao wakienda kufungua mabiashara yao wanaajiri watu wengi na inasambaza hela kwenye mzunguko kwa haraka au inaondoa hela kwenye mzunguko kwa haraka. Umeona? Kwa hiyo hiyo CPI sasa hapa tunaona hata kwa Bongo hapa ina work out na inafanya kazi. Sasa kwa nchi za wenzetu huko ndo balaa. Umeona? Na CPI hii haipatikani kwenye news, kwenye kalenda, kwa sababu hakuna nchi ambayo imeweka eti tarehe fulani tutatangaza CPI I mean interest rate itakuwa ngapi. Hamna hiyo nchi inayofanya hivyo. Interest rate inatangazwa siku yoyote, wakati wowote, muda wowote, ikitokea scenario mbaya katika hizo scenario ninazokwambia, inflation au deflation, wakati wowote ule ikitokea deflation ikawa too much au inflation ikawa too much, Central Bank watainuka, wataita waandishi wa habari, watasema kwamba tunashusha riba au tunapandisha riba. Kwa hiyo hiyo inatokea muda wowote ule, lakini huwa haitokei mara kwa mara katika nchi yoyote ile. Haitokei mara kwa mara eti kila mwezi au kila baada ya miezi miwili, no. Waga inachukua muda, inaweza ikakaa hata miezi 6 ndio ikaja ikashushwa au ikapandishwa au ikaachwa hapo hapo, ikakaa hata mwaka ndio ikaja ikashushwa au ikapandishwa. Na ina nguvu kweli kweli, kwa sababu inaihusu currency moja kwa moja. Ikishushwa au ikipandishwa, ujue yani ukiwa na uwezo wa kuitrade unaweza ukatengeneza hela nyingi vibaya mno, kwa sababu impact yake inakaa sokoni kwa muda mrefu. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya traders wengine ambao waga wana trade kwa kutumia interest rate peke yake, lakini ni kitu ambacho hakitokei mara kwa mara. Lakini unakuta mtu anaifuatilia, ikitangazwa tu ya Marekani labda ilikuwa 5 imepanda imekuwa 10 au 10 na ngapi, yani impact yake inakaa sokoni kwa muda mrefu. Kama inasababisha currency ya dola ishuke, itashuka kwa muda mrefu. Kama itasababisha currency ya dola ipande, itapanda kwa muda mrefu. Umeona? Sasa hiyo hiyo interest rate ambayo inatumiwa na Central Bank kuhakikisha wana regulate uchumi wa nchi, maanake hapo wanarekebisha uchumi wa nchi, uchumi wa nchi usidorole au usiwe mbaya, kwa maana ya hizo impact za inflation pamoja na deflation. Umeona, na Central Bank wataregulate kwa kutumia hiyo nini, hiyo interest rate, na ndio maana interest rate ni kitu muhimu kwa sababu kinayahusu mabenki umeona, na mabenki ndo yanayoendesha uchumi, kwa maana mabenki ndo yanayoshikilia hela za wafanyabiashara wote. Umeona, na wafanyabiashara wote almost wanadili na mabenki katika kuendesha biashara zao. Kwa hiyo ukiwapandishia au ukiwashushia riba mabenki, maanake moja kwa moja unawapandishia au unawashushia riba wafanyabiashara au wananchi. Yaani ndo maana yake hivyo moja kwa moja. Umeona, na ndo maana inakuwa ina impact moja kwa moja, inakuwa ina impact sokoni moja kwa moja. Sasa sometimes waga kwa nchi zetu hizi nyingi hizi ndogo ndogo, unakuta waga wanatumia wakitaka kusambaza hela, hata unakuta sometimes miradi labda ya serikali, miradi sijui ya ujenzi wa nini, waga ni mbinu za kufanya nini, za kusambaza hela kwa wananchi, wakigundua kwamba inatokea scenario mbaya, wananchi wengi hawana hela, kwa sababu wananchi wakiwa wengi wana pesa, ni rahisi sana kwenda kudili na ile interest rate. Lakini wananchi wakiwa hawana pesa, sometimes waga inakuwa ni ngumu. Hata ukienda ile interest rate ukisema kwamba uishushe, bado inakuwa uchumi unakuwa unaendelea kudorora, unakuwa bado umedorora. Umeona? Kwa waga ili kuboost wanaanzisha miradi mikubwa. Kwa nchi zetu sisi hizi ambazo ni ndogo, hazina power, wanaanzisha miradi mikubwa ambayo itaajiri watu wengi sana, au itachukua sehemu kubwa ambayo itasambaza miradi kama hiyo mikubwa kama bwawa huko la umeme hilo na vitu kama hivyo. Hizo zinakuwa ni mbinu za kuisambaza hela sasa kwa wananchi, inarudi kwa wananchi, na hivyo uchumi unakuwa stable. Yaani bila hivyo vitu, bila kuregulate hivyo vitu, uchumi una collapse. Ndo kama Zimbabwe, uchumi una collapse kabisa, thamani ya hela inapotea, thamani yake inapotea kabisa. Umeona? Kwa hiyo sasa tunarudi sasa kwenye major currency, tuachane na Tanzania, sahau kuhusu Tanzania. Nilikuwa nataka uielewe interest rate tu kwa maana ya kwa lugha rahisi kabisa uielewe interest rate ni riba. Umeona, na inavyofanya kazi hivyo na ndo inavyo affect soko namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina umuhimu. Assume hapa tunaizungumzia interest rate ya US dollar, rate ya US dollar. Sasa hapa ngoja nikupeleke kwenye website moja ambayo utazipata sasa hizi interest rate. Kama nilivyokuambia kwamba huzipati kwenye Forex Factory kwa sababu hazipo kwenye kalenda. Umeona? Yenyewe utaipata, kuna website moja hapa inaitwa My FX book, my FX book. My FX book hapo unaona huyu naye ana economic calendar, ana kalenda ya kiuchumi ya kwake. Alafu unaona hapo ana world interest rate. Unabonyeza hapo. Hapo kuna interest rate za nchi zote dunia nzima zimewekwa hapo. Umeona? Lakini wakati inafunguka hapo, interest rate umuhimu wake mwingine ni kwamba investor wengi wanaifuatilia. Unajua interest rate ni riba. Riba sasa, unajua kuna ule mfumo kwamba unakuta hata hapa unaweza ukaenda kuweka hela benki alafu ukawa ukaifix, wanasemaga fixed account, ikawa inaongezeka, yani ukawa wewe umeiweka tu umeifix kule, wenyewe wanakuwa wanakopesha kwa watu wengine au wanafanyaje, lakini wewe unakuwa umeifix. Baada ya mwaka unaenda unapata returns, labda ulifix milioni 2, unaenda unapata labda milioni 2 na 300,000. Unaona hizo fixed. Sasa hizo zina hiyo return unayoipata, hiyo return kwamba ukiweka 100,000 ndani ya mwaka labda utapata laki, I mean ukiweka milioni 1 utapata labda 1,100,000 ndani ya mwaka. Hiyo inasababishwa na interest rate, riba ambayo imepangwa na Central Bank kwenda kwa mabenki ya kibiashara, ndio inayosababisha sasa mabenki ya kibiashara yenyewe wanaweka hiyo riba kwenye fixed account yako wewe, kama ukiwa umeweka fixed account. Imbwa, okay. Ngoja watu nikuzungumzie hiyo scenario. Kama umeweka fixed account, manake ni kwamba kama una invest hela, kama una invest hela katika mabenki ya Tanzania hapa, manake ina moja kwa moja inakuhusu interest rate hiyo inakuhusu, kwa sababu kuna ukiweka fixed account utatakiwa kupata return zako ambazo zinaweza zikawa ndogo au zinaweza zikawa kubwa, na kuwa ndogo au kuwa kubwa inatokana na nini? Inatokana na interest rate ambayo imepangwa na Central Bank. Sasa sahau kuhusu Tanzania, twende katika hizo hizo nchi ambazo tuna trade hela zao. Nchi kama US ni nchi ambayo wanatoa interest rate, alafu ni nchi ambayo ni nchi salama kuinvest hela yako. Kwa hiyo kuna investor ambao ndo kama nilivyokuwa nakuzungumzia mfano huu wa Tanzania kwamba unaweza ukaenda kuweka fixed account. Ukienda tu kufungua fixed account manake wewe ni investor, wewe ni mwekezaji. Umeona? Sasa kuna watu ambao waga wapo duniani, unakuta anaweza akawa yupo Afrika, anaweza akawa yupo Asia, anaweza akawa yupo Europe, anaweza akawa yupo Marekani, lakini unakuta wana invest, wanaenda kuweka hela zao katika nchi ya Marekani. Umeona? Au katika nchi ambayo wanatoa interest kubwa, interest kubwa. Kuna hao investor ambao wanakuwaga ni watu wenye hela, ni wafanyabiashara wenye hela, matajiri, anaenda kuweka hela zake, anaenda kuziweka fixed katika nchi ya Marekani, kwa sababu labda Marekani wanatoa riba labda ya asilimia 4 au 5 au 6 au ngapi. Umeona, akizifix baada ya mwaka kule, anajua kwamba kama aliweka mabilioni ya hela zitajidouble, zitakuwa hela nyingi zaidi. Umeona? Kwa hiyo hao investor ni matrader kama sisi hapa, lakini wenyewe ni matrader ambao wana trade kutokana na interest rate. Kwa hiyo na wenyewe hao waga wanaifuata interest rate. Wakiona interest rate imekuwa kubwa au ndogo, manake waga wanavutiwa na sehemu ambapo nchi ambayo ina provide interest rate nzuri kubwa, lakini hiyo nchi iwe ni salama. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo inasababisha kitu ambacho kinatokeaga kwamba interest rate ikishuka au ikipanda, unakuta bei inapanda sana au inashuka sana, kwa sababu hao investor unakuta wakishaona tu interest rate imeshuka, wanatoa hela zao, wanatafuta nchi, wanaenda kuweka kwenye kuinvest kwenye nchi nyingine. Wakiona interest rate imepanda, wanachukua hela zao nchi nyingine, wanaleta katika hiyo nchi. Umeona? Kwa hiyo tutaenda kuona mbele zaidi namna inavyokuwa, lakini hapa tuje tuangalie sasa. Hapa ndo kwenye world interest rate. Hii website inakuwekea interest rate za nchi zote duniani. Unaona, unaanza hapo, kuna Paraguay. Ngoja tutoe tangazo hili. Tangazo vipi leo? Ah, okay. Mwanzo kabisa wanakuwekea nchi, alafu hapo ni benki yenyewe, nchi benki yake ni benki gani? Umeona bank kama hiyo ni Paraguay, BCP Central Bank inaitwa Banco Central del Paraguay. Current interest rate hiyo hapo ya sasa hivi ni asilimia 6. Kwa hiyo benki kuu ya Paraguay wanatoa riba ya asilimia 6, wameweka riba ya asilimia 6.
Haya, tunakuja Chile, Hungary, haya manchi mengine yanatupotezea muda. Ngoja tutafute nchi zetu tunazozitrade. Tutafute US. Unaona hadi ngoja nikuonyeshe tu hapa. Kenya huyu hapa. Kuna Kenya huyu hapa. CBK, Central Bank of Kenya, riba yake ni 10%. Haya, hadi Tanzania yupo hapa kwa sababu hii ina nchi zote dunia nzima. Ya twende taratibu tu tutamuona. Ireland, Germany, France 2%, Germany 2%, Japani asilimia 0.5. Wanatoa riba ndogo sana Bank of Japan. Na Japani ndo JPY, hela yao tunaitrade sana. Ehe, US huyo hapa, United States. Yeah, United States benki yake kuu inaitwa Federal Reserve. Riba yake ni asilimia 4.5, ndo riba ya Marekani current hivi sasa, yani hapa tunavyoangalia, umeona mpaka watakavyoibadilisha. Haya, twende Malawi, Rwanda, Sweden, Taiwan, United Kingdom, Bank of England wanatoa asilimia 4.5 kama US. Nataka tuione na nchi yetu Tanzania hapa, tuwe wazalendo kidogo. Tanzania hii hapa, BOT, Bank of Tanzania, tunatoa riba ya 6%. Tumemzidi hadi Marekani, riba yetu ni ya juu. Riba yetu ni 6% hiyo hapo Bank of Tanzania. Mwana kwa hapa kuna riba ya nchi zote, lakini sasa kujua yani riba ya current ya sasa hivi sio issue. Issue ni kuwa na timing wakati ambapo riba itabadilishwa. Yaani sasa hivi unatakiwa ujue ni 4.5, lakini unatakiwa ujue kwamba wakati gani itabadilishwa hiyo riba, aidha itapandishwa au itashushwa, kwa sababu wakati huo itakapopandishwa au itakaposhushwa ndo wakati ambapo soko aidha litashuti au litaporomoka sana. Sio kama tunaelewana vizuri. Yaani haina maana eti sasa hivi hapa sasa hivi nije niangalie eti riba ya Marekani 4% eti nikimbie kule sokoni nitaenda kufanya nini? Huwa movement, kwa sababu tunachokitaka sisi ni movement ili tu trade tupate hela. Kwa hiyo movement itatokea wakati gani? Kwa sababu hii ilishatangazwa na hatujui iliwekwa lini hapa. Inawezekana ni miezi 6, miezi mwaka uliopita, kwa sababu hizi waga hazibadilishwi mara kwa mara. Sio mchezo huu. Hizi interest rate hata miaka miwili miwili inaweza ikakaa hiyo hiyo, hawaibadilishi, hawaishushi, hawaipandishi. Umeona, mpaka kuwe na sababu ya msingi, na sababu zake za msingi ni hizo: mfumuko wa bei, inflation au deflation. Umeona? Kwa hiyo haitokei ovyo ovyo, haitokei mara kwa mara. Sasa na ni very important ikitokea, na namna jinsi ya kuitrade hii sasa interest rate ni kwamba ukishajua sasa hivi Marekani riba yao ni asilimia 4.5, basi wewe ni kufuatilia. Ukisikia siku kwamba gavana wa benki kuu ya Marekani, I mean Federal Reserve, ambaye huyo anaitwa Jimmy Powell, ukisikia wanatangaza au wanasema kwamba Jimmy Powell ana kikao cha kupandisha au kushusha riba au anazungumzia interest rate, hiyo sasa wewe ndio unatakiwa upay attention na ufuatilie, kwa sababu hiyo kama nilivyokuambia haiwekwagi kwenye kalenda kushushwa au kupandishwa riba. Hii waga unatakiwa ufuatilie kabisa kwenye taarifa mbalimbali, kwenye vyanzo ambavyo vyanzo husika vya kiserikali, ujue kwamba benki kuu watafanyaje, watashusha au watapandisha. Umeona? Kwa hiyo waga inakuwa wazi tu, of course unakuta wanakuwa wanaongelea kwamba huyo Powell anaweza akashusha au akapandisha riba kutokana na situation inayoendelea kiuchumi katika nchi yao. Umeona? Kwa hiyo ikitokea hiyo scenario wakati wa anapokuwa inaposemekana atashusha au atapandisha, huo ndio ndio uanze kufuatilia. Na wakati wa tukio linapotokea kabisa, anapoishusha, anapotangaza, na waga sio kwamba inashushwa kimya kimya, anaita kabisa kikao, anakaa kikao na kinakuwa live, kinarushwa live, kinaenda hewani, anatangaza kwamba kutokana na situation hizi na hizi na hizi tunapandisha riba yetu itakuwa ni 5% au tunashusha riba yetu itakuwa interest itakuwa ni 3%. Sasa hapo atakapotamka hayo maneno, hapo sasa ndo kwenye hela, ndo soko linaitika, ndo soko linakubali, na litakubali kulingana na falsafa ya interest rate. Interest rate ikiwa kubwa, ikitangazwa ikiwa kubwa, watu bei inakimbia kwenda kushuti kwa haraka haraka, na watu wanakimbia wanaenda kubuy kwa haraka.
Kwa sababu ndo kama nilivyokuambia, interest rate ikiwa kubwa, manake hao mainvestor wakubwa huwaga wanaleta hela, wanakuja kuinvest hela kwa nyingi, kwa wingi, kwa sababu wanakuwa wanahitaji returns kubwa pia, na kinyume chake ni ukweli vile vile. Umeona? Kwa hiyo interest rate ni kitu ambacho, na kuna matrader wengi sana katika hao matrader wakubwa wakina sio wakina George Soros, wakina nani, waga wanatumia hizi hapa viashiria hivi vya kiuchumi ambavyo vinatolewa na Central Bank ambavyo ni kama hiyo interest rate. Umeona? Wanakuwa wanaimonitor, wanaifuatilia, na kuna wataalamu wengine ambao kabla haijatangazwa wanakuwa, kwa sababu ina sababu zake, ili ishushwe au ipandishwe uchumi, kunakuwa kuna kitu kimetokea kwenye uchumi, ndio maana benki kuu anaishusha au anaipandisha. Sasa kuna wataalamu wa kiuchumi wengine ambao wana uwezo wa kuangalia hayo mazingira ya kiuchumi na wakajua kwamba haya mazingira sasa hivi kwa sababu ni mabaya, benki kuu ataipandisha riba au ataishusha riba. Haya mazingira sasa hivi ya uchumi kwa sababu ni mazuri, benki kuu atafanya hivi. Kwa hiyo wenyewe waga wana take measure mapema kabisa. Umeona? Ndo kama watu kama wakina Ray Dalio, kuna trader mmoja anaitwa Ray Dalio, ni trader mkubwa sana na kitabu chake kinaitwa The Principle. Umeona? Kwa hiyo wao waga wenyewe hawasubiri eti benki kuu mpaka itangaze. No, na wana trade hiyo interest rate. Lakini wanajua kabla haijatangazwa, wanakuwa washajua, wanakuwa washaangalia uchumi, wanajua interest rate itashushwa au itapandishwa. Kwa hiyo gavana yeye akienda kuongea, bwana tunashusha au tunapandisha, wenyewe wanakuwa washaingia kwenye position kitambo, washa buy au washa sell. Kwa hiyo wanatembea tu na trade hata mwezi hata miezi miwili, bei unakuta kama ina sell ina sell. Yaani hii interest rate ina impact kubwa kama vile vile NFP, non farm payroll, kwa sababu hii yenyewe inaenda kuiaffect currency moja kwa moja, ina affect kwa sababu hiyo nilokuambia. Umeona? Kwa hiyo hizi news ni news muhimu tukazielewa, na ni news very very important. NFP, non farm payroll, interest rate. Umeona? Na hizo ambazo tumesema employment and unemployment, umeona, CPI, consumer price index pamoja na GDP, gross domestic product. Hizi news zote kwa umoja wake ni news important. Kuna nyingine utazipata kule kwenye Forex Factory, lakini hii interest rate kwa sababu yenyewe haina tarehe maalum na haipandishwi wala haishushwi ovyo ovyo mara kwa mara, ina purpose zake na inapandishwa na kushushwa mara chache sana, na inapandishwa na benki kuu ya nchi husika, sio rais wala sio mtu yoyote, ni benki kuu na ni gavana wa benki kuu ndo atakayeamua yeye pamoja na vikao vyake na majopo yake ndo wataamua, afu.